Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Zefania Sumari, ndugu yangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, Mheshimiwa Ali Dafa, pamoja na viongozi wote wa vyama mliopo hapa, Mheshimiwa mbunge wetu Engineer Ramadhan Hamza Singano, mbunge wetu wa jimbo la Bumbuli, Mheshimiwa makamu wako mwenyekiti, makamu na makamu wako sija nitambue uwepo wake, wajumbe wa kamati ya ulinzi ya mkoa, wajumbe wa kamati ya ulinzi ya wilaya, waheshimiwa madiwani wote mliopo hapa, mkurugenzi wa halmashauri, mtaalamu wetu kutoka ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambaye pia ni mkaguzi wetu wa nje wa mkoa, pamoja na timu nzima ya CAG, ndugu zangu wataalamu wetu wote wa halmashauri, wageni walikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Rahma kwa kutujalia uhai, lakini kutuwezesha tukakutanika hapa katika kikao chetu hiki maalum cha kupitia hoja za majibu ya hoja ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Nadhani wote mtakumbuka tarehe 30 mwezi wa tatu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea taarifa hii kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na akaagiza wizara, taasisi na sisi katika mikoa na halmashauri tufanyie kazi taarifa hizo, tuhakikishe hoja zote husika zinajibiwa na zinafungwa. Kwa hivyo kikao hiki kwa hakika kazi yake kubwa ndio hiyo. Tuanze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia uhai lakini kutuwezesha tukakutanika hapa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza tena sana. Nakumbuka tumekuwa na ziara hapo majuzi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwa tuna mkutano mzuri hapa, pamoja kwamba tulifanyia pamoja na mlalo na huku, lakini tulikuwa tuna watu wengi, ilileta hamasa kubwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu alifurahia sana. Kazi iliyokuwa mbele yetu ni kuhakikisha kwamba kero zote ambazo zimesajiliwa za kutoka katika halmashauri zetu zote, sisi na kupitia Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya tuzisimamie, wakurugenzi na wote tunahusika kuhakikisha kwamba kero zile zinajibiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ni hili la juzi, hakika Bumbuli imetia fora, lakini na Lushoto pia ikafanya makubwa katika usajili wa vikundi, mliweza kufikia zaidi ya ile target. Target ya kitaifa ilikuwa 150. Kule Lushoto mlisajili 212, 214, na ndio mpaka sasa halmashauri inayoongoza Tanzania nzima. Sasa tuendelee na sisi hapa, najua tumefikia lengo. Tumefikia lengo 160, tumezidi ile target pia. Hongereni sana, naomba tujipigie makofi. Kwa ujumla, hoja ambazo ameeleza CAG hapa sio hoja nyingi, sio mambo mengi, japokuwa bado tuna changamoto katika idadi za hoja ambazo tumejibu na tukafunga. Lakini kabla ya yote, shukrani pia na pongezi kwa hati safi kwa miaka 5 mfululizo. Hongereni sana. Hii sio kazi ndogo. Halmashauri zetu zote sasa Tanga zina hati safi na kwa mfululizo. Sasa katibu tawala anatuambia inabidi tuvuke sasa, kwa sababu hati safi imekuwa sasa ni jambo la kawaida. Sasa tu focus kwenye vipengele ambavyo vinatufikisha kwenye kupata hoja za kiukaguzi.